Mheshimiwa Peter Salasya, karibu sana.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Mimi niko salama.
Ehe.
Nashukuru kufika hapa Maisha Radio, Radio Maisha.
Ndio.
Wewe Mwashumbe, tunakuanga tunakusikiza kabisa katika hii kipindi chako moto moto asubuhi, lakini leo tumepatana wewe na Sugar Boy.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa mambo ni mbaya sana hapa kwa studio leo.
Asante sana kwa kuwa shabiki wetu mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa, labda kwa sababu ya muda tuanze. Salasya, Peter Salasya ni nani?
Peter Salasya ni kijana mdogo ambaye nasema ni is the youngest MP among the youngest. Yaani kijana mdogo kwa wale wadogo.
Ehe.
Sasa katika bunge.
Kiumri, kimwili.
Kimwili. Unaona kimwili mimi ni kama GB.
Ehe.
Eh?
Naona mwili ni kawan GB.
Kwa GB.
Okay.
Alafu pia ni pia among the youngest, lakini ndio hata kuna kuwa na kina Toto pale chini.
Ehe.
Lakini pia ni pale unajua sasa pale wabunge, with what I learned is about wengi wao ni kila mtu ako na history fulani ambayo imemleta katika bunge.
Mhm. Mhm.
So you find like ni sisi youth ni wachache, kwa sababu you find like most of the people who are there, maybe they have business people who have done a lot of money, who have done a lot of business, they are out.
Mhm. Mhm.
Unaona kama tuko na mtu kama Karauri, huyo rafiki yangu sana huyo wa Sport Pesa, si unajua yeye ndio mbunge, na si unajua yeye ako na maziwa.
Mhm. Mhm. Okay. Okay.
Huyo rafiki yangu.
Salasya ana maziwa.
Na mimi sikuwa na maziwa.
Mhm.
Maziwa, unajua ukisema maziwa kwa siasa, ukitaka kujua maziwa kwa siasa hata kule kwa Iala, hey, lazima ujipange.
Okay. Mhm. Okay. Maybe kwa hivi sasa, maybe ni swali linaulizwa waheshimiwa wengi ambao wakija pale katika bunge. Worth ya Salasya ni ngapi kwa hivi sasa?
Nini?
How much do you worth?
Ai, ati tu wo math watch. What? Sasa saa hii hata mshahara bado ndio kameingia ingia, na juzi nimelipia wanafunzi nini kwenda kwa university. Sasa bado ndo tunajipanga hapa.
Okay.
Lakini yani tunajaribu kustabilize.
Mhm.
But unajua tunasema kwanza ground kwanza.
Mhm.
Unajua as a leader, ukitaka the first impression matters a lot.
Okay.
So if you can be able to do a lot for your people, sacrifice for them a lot, then wewe baadaye, yeah, it will enter into the people's mind ya kwamba huyu ni mchapaka.
Mhm. Mhm. Mchapakazi.
That's why unaona like for the shortest time ambayo nimekuwa katika bunge, tangu nikuje nimelaunch kitu inaitwa digital ajira.
Mhm.
So unajua sasa kama saizi hatuna pesa ya mambo ya CDF, lakini unaona like saizi nimekuja na program ya digital ajira, nimetafuta wale experts wanafunza watoto wangu, vijana wangu mambo ya kuwa creative online in Mumias East.
Mhm. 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 Hiyo ni Mumias East hapo. Okay.
Hata leo vijana wanakutana zaidi ya 100 hapo Bumini kufunzwa maneno ya kufanya kazi ya online.
Mhm. Mhm.
And at now wengi watakufanya online writings, articles, nini, mambo mengi sana wanapata jobs opportunity.
Okay. Hivi Salasya alikuwa amekivaa. Nataka nijue kwanza Salasya nani kabla tuende katika masuala mengine.
Oh, yeah. Sasa
Salasya hivi amekuwa akifanya vitu gani upande wa Mumias pale vile? Ehe.
mimi kazi yangu sasa kutoka utotoni, si unajua ninatoka kwa Mumias Sugar.
Mhm. Ndio.
Sasa that's why I've been so passionate sana kupigania mambo ya Mumias.
Mhm.
Juu mimi kazi yangu ilikuwa mimi, unajua kama kuna wale watu ambao wali benefit kutoka Mumias na kuwa wana work pale directly ni sisi.
Mhm.
Sisi unajua kama village yangu tunaitwa wale watu ambao tunafanya jaggery.
Okay.
Kazi ya kusiaga sukari nguru.
Okay.
Hii sukari nguru, unajua ile sukari nguru yenye inatengenezanga wanakulaga na inatengeneza pia ile kitu ile kali hiyo mvinyo hiyo.
Mhm. Mhm. Ehe. Mvinyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini mvinyo nimesema watu wakitaka kunywa mvinyo, unajua watu wameni criticize juzi.
Mhm.
Juu kwa sababu nilisema hatuwezi tukakuwa na constituency ambayo watu wanakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mhm.
Ndio nikasema hapana, katika constituency yangu hii kama ni kunywa pombe, anza kunywa pombe saa 10. Tuseme kama mimi mbunge nianze kunywa pia kama wananchi ati nimeelewa, nianze kunywa pombe asubuhi mpaka jioni.
Okay. Mhm.
Watu wangu watafaidika. Sasa ndio nimesema hata sisi ndio tulikuwa tukitengeneza ile sukari nguru, lakini kama ni kunywa changama pombe yako, anza kunywa jio.
So Peter amekuwa akifanya kazi katika kampuni ya Mumias.
So ya sukari nguru sasa hiyo ni jaggery, yani kitu kama cottage industry.
Ehe. Mhm. Alright.
Alafu tukitoka hapo, kati nilienda shule kidogo nikamaliza, nilisoma Shandrema hapo Lubinu Boys, then Egerton.
Shule wapi? Mhm. Mhm. Ndio.
Egerton nilikuwa student leader pale kama vice chairman.
Okay.
Sasa hapo ndio nikatoka huko nikaanza kuuza baiskeli. Ile baiskeli hapo hivyo, kasalary kadogo ka 14K hivi kiasi. Alafu tukatoka hapo tukaingia kufunza hapo voluntary kwa shule, college kidogo hapo, kasalary ka 13K hapo hivyo, yani ile ya kusaidia tu voluntary.
Okay. All right.
Alafu na kwa bank kidogo, but haikuwa na do mingi. So unapata like in between now I was balancing na kubalance, kwa sababu kama unapata 13K in a month, it means that you have to pay hao ya 4K, 4500.
Okay. So tuseme
So which means now unabaki na 4, 6K ya kujipa kwa mwezi.
ya kujipanga.
So
Tuseme Peter ni mtu ambaye ametoka katika humble background.
Yeah, definitely, yes.
Ushaona kufanya kazi na kadhalika na kadhalika.
Yeah, sure.
Hivi nani akamsukuma Peter kuingia katika siasa?
No, hii msukumo wa siasa mi nilipata nikiwa katika chuo kikuu, kwa sababu nakumbuka pale nikiwa pale nikaingia, nilikuwa kijana wa maombi. Mimi unajua ile kijana maombi, na bado pia mi bado ni kijana maombi. Sasa hiyo time, the first time niliingia pale nikaanza kuzoeana, nilikuwa naambia watoto wanafunzi tuamke, mimi ndio nakuwa pastor. So mimi na sasa nikazoea kuongea mbele ya, so from there ikafika first year nikasema nataka kusimama kiti cha director academics, but nikaanguka mbaya sana.
Okay.
So from there and then, but most important thing ambayo ili ni encourage sana kusimama, I remember that time wakati nilisimama hii kiti, my brother alikuwa ananilipia akafutwa job. So I went to seek a help for one of the leader. So wakati nilienda kuseek hiyo leader support ya kuniandikia barua that mimi nataka niende ni apply scholarship hivi kidogo, niendeleze na masomo, kwa sababu is like I was on parallel program, bro mwenye alikuwa anani kazi imeisha.
Kazi imeisha.
So mi mwenye kiongozi yewe mwenye nilitaka anisaidie anasema, "Wewe enda itisha harambee, ndakuletea 5000." Na mi sikutaka 5000, nilitaka niandikie tu barua kuonyesha huyu mtoto anatoka kwa familia maskini, he needs assistance. And if so wakati nilienda pale nikasema kweli nililia machozi. By the way, nilikuwa nimekanyaga ka baiskeli kangu, nimeenda pale like I'm going to get a help.
Okay, so msukumo wa siasa?
So msukumo ikapata pale like when I grow up one day, if I vie, it's not necessarily that I have to give someone. There are many things that I can do other than just giving that money, that mtu pesa, lakini msaidi.
Nisaidie.
Sasa hii kitu ndio ikaanza kuni, alafu pia mambo ya Mumias, kuwa naona viongozi ambao wanaweza jitoa kupigania mambo ya Mumias. So wakati nikuja na ile roho ya kwamba I'm the only voice that can save the people of Mumias.
Okay. So drive yako imetoka kuanzia chuo kikuu pale vile.
Yeah.
Okay. Alafu ilikuwa namna gani? Uliconvince aje maybe wakazi wa Mumias East kukuchagua mpaka kwa hivi sasa wewe ndio mheshimiwa honorable member of parliament Mumias East MP pale vile? Unafikiria nini kile?
Hapo ndio in fact, by the way, hiyo ni swali mzuri sana. In fact, that is the worst, like I had two options in 2017, 2016 around. So every time nilianza, because nilianza kuingia kueducate watu wa parallel program wako wanajua hizi vitu za HELB, that is cheaper ukitumia HELB kusomesha mtoto. So I used to go to the funeral. So one time from 2014, juu mimi nilimaliza kampo 2014. So hiyo 2014 nikaanza kutembeanga nikiambia wananchi mambo ya education nini nini nini. So watu wakafika mahali wanataka kujua kama nasimama kura ama sisimami. So mimi leo nilikuwa nasema the only seat ambayo naweza simama ni MCA, because number one, sina pesa na hiyo ndio kiti maybe unless, but now na roho inatamani kuwa MP. So every time nikienda ku announce like nataka kusimama MCA na sahau. Sasa inakuwa tu hivyo. By 2016 around there nikasema mi naendea tu MP.
Okay.
So kuendea MP pale unasema huna hata pesa. So kuanguka kura hiyo, nilipata kura 254 votes.
Hiyo ni 2017.
27, ai yake anya iliniuma. Na unaenda kwa polling station unapata 0 votes. So like watu kumbe wananidanganya tu hivyo.
Okay.
But sasa the thing now ikasema the kubadilisha game ilikuwa ni these people, they want to see my seriousness.
Ulibadilishaje game 2022?
If I just convince these people that I can be a true leader, that yani kuwa convince venye tu umeuliza, uta convince aje waelewe ya kwamba kweli yenyewe uko serious? Because most of the youth tunaanzanga, tunaamuka, tunataka kusimama, ati tunataka kusimama kiti.
Okay.
Lakini ikifika after 6 months ya kurun kwa ground, unafana unapatiwa 50K, una step aside. So many people know that youth si tunakuwa kwa mchezo. But sasa venye nilisimama hiyo 2017, nilipatia background kidogo as an independent candidate because the game changer was I must reach to the ballot in 2017. So wakati nilifika sasa, alafu nikasimama firm, nikaambia my position ya kwamba mimi mazee sina do, lakini mi nataka support ye.
Support.
Sasa kwa matanga hata kama nikiwa na 5, so 500 ama K moja, mi naenda na nawapatia.
Kwa hivyo ground ilikushikilia.
Ground ilinishikilia.
Thank you very much, mheshimiwa. Mumias Sugar Company iko katika eneo bunge lako.
Yeah.
Is Mumias running right now?
Yeah, Mumias right now is running.
Okay.
And wananchi wamesema kama wewe uliwahi participate kwa kuangusha Mumias, usiwahi patikana huko. Na people ambao wamesema kwamba wasipatikane huko, tuko na watu wangapi? Watu ambao walikuwa huko kama mbunge alikuwa ule, kuna people, kuna wale watu kadhaa. Hata Khalwale wananchi wamesema wataki kuona pale Khalwale kwa sababu alienda huko na najua history inasema ya kwamba yeye pia alikuwa part and parcel ile wakati ambapo Kidero alikuwa huko walikuwa play a role. So tumesema ya kwamba wananchi wamesema, na hata sisi viongozi watatu wa Mumias East constituency, wa Matungu na wa Mumias West. Unajua sasa Mumias Sugar iko katika constituency yangu, so ndio tukasema ya kwamba we don't want to see, hatutaki kuona pale mwanasiasa yeyote, tuache ule Sarai group afanye ka
Okay, kwa hivyo Mumias ina run. Umemtaja Khalwale bila shaka kwa sababu hayuko hapa hivi. Hiyo nitasema tu ni madai tu kwa hivi sasa.
Yani yani lakini kwa maoni yangu wamesema alienda huko juzi, wamesema alienda huko juzi, lakini sasa wananchi wamesema hataki kumuona, hawataki kumuona pale, na pia hawataki kumuona mwanasiasa yeyote.
Angelikuwa hapa angalau angejitetea. Angelikuwa hapa. Ehe. Itakuwa ni madai kwa hivi sasa, mheshimiwa.
Ni mimi peke yangu, ni Peter Salasya peke yake, ni Peter Salasya peke yake anaweza kubalika kuingia hapo na ongee maneno, kwa sababu yeye ndiye amekuwa akipigwa kuhusu hiyo maneno ya kiwanda.
Mwanake mheshimiwa Khalwale hayuko hapa kujitetea. Okay.
Kama ni county iconcentrate kupatiana ile kitu inaitwa mbolea, kupatiana ile maneno ya kupatisha ile miswada ambayo inahitajika, lakini maneno ati kwenda huko kuinspect. Mimi mwenyewe niko katika committee ya agriculture, nimevaa design iko kwa committee ya agriculture in Western.
Okay.
Sasa mimi mambo yao yote nimeambia, tuko na maneno kama tunaenda kuandika report ya inaitwaje, tunaenda kuandika report ya inaitwa ya PS wa livestock na Mumias inafanya kazi.
Okay. So Mumias inafanya kazi kwa hivi sasa. Kitu chingine, kuna vetting zinaendelea katika bunge pale vile, hususan na tulimaliza za uwaziri, kwa hivi sasa tuko za ma PS. Maybe uko katika vetting committee yote?
Mgani?
Uko katika vetting committee yote?
Mimi hey, si niko katika agriculture.
Uko katika gani? Okay.
Agriculture committee tumeshamaliza, tunatoka hapa tunaenda Hilton kuandika report.
Okay, kuna wale wanadhania, kuna wale wanafikiria kwamba hiyo vetting tu ni formality tu, lakini you guys are just there to rubber stamp decision ambayo rais ame make tayari.
Hey. No, no, no. First of all, I think what is needed is ya kwamba tunajaribu kuuliza maswali tata maswali like kama ukiangalia ukiona ule wa anaitwaje, wale PS ambao tumekuwa nao, you have to convince us and we also have to ask you thorough questions, like kama umekuwa kwa serikali tunakuuliza maswali, what have you done so far, how are you going to change this agriculture thing? Like wetu tumeuliza maswali mengi sana.
Kwa hivyo tuseme kwamba kulingana na madai ya Wakenya wengi ambao wanafikiria kwamba you guys are just rubber stamping the present decision.
No, like ukiongelea kama at the committee level, at the committee level I think we have a very good platforms ya kuuliza maswali. You know, we are not so many at the committee level. We can be like around 15 of us. So we are 15 of us, so you find like 15 kuuliza maswali, it's not like plenary. Na unajua ikifika plenary inakuanga the position, inakuanga position, inakuanga tu the position, inakuanga like party position. Ikifika nyinyi mnapiga tu kelele, mnapiga tu kelele, lakini ikifika tu upande wa kuvote Wanasema for the sijui what opinion, and anasema yani like wale wamekubali, with the contrary opinion say nay. Na kama party position imesema yes, wewe sisi watu wenye tuko kwa Azimio ama tuko pande ingine hii tunapiga kelele, tunapiga kelele. Sasa wale unajua they have number, wasikiaga tu hivyo sha wameshamaliza.
So mwananchi ya believe kwamba the process inafuata vigezo vyote vile ambavyo vinatakana.
No, yeah. But you see, like when you look at the issue of kama mi nasema kama kwetu wewe sisi wa agriculture, we ask thorough questions. Mambo ya tuliuliza kama mambo ya vitu za kuhusu mambo ya milk coolants, unapata like many milk coolants ziko huko but they are not being utilized.
So are you happy kwamba amepata the right guy kama PS wa agriculture?
No, we are going to write a report. I'm just saying we were able to fast track some of the things ailing the agriculture sector. Mbona we are importing many things from Uganda. Eh? What has been the challenge? What has been the challenge? So we have been asking many questions, and I'm happy that as a member of agriculture leo niko na nimesha realize where the problem is yenye ilikuwa imefanya sisi tunatoa vitu kutoka Uganda.
Unatoka Uganda. Vetting kwa hivi sasa imesimamishwa na mahakama na imesimamishwa kwa vigezo mbalimbali kwamba haikuzingatia regional balance, haikuzingatia gender balance, na ni kesi ambayo imewasilishwa na LSK kuchallenge hiyo composition ya hiyo process nzima. Maybe maoni yako ni gani? Do you think kwamba it's the right decision?
No, you see what is there is nini haina koti haina mamlaka. It's just like, for example, right now koti haina mamlaka kusimamisha any business activities of the parliament. They are independent institutions. Tunaelewana? They are independent institutions. So since they are independent institutions, the only way koti inaweza simamisha ni kama sasa tumeshapitisha a certain tuseme tumepitisha a certain individual.
Ukisema haina mamlaka nimesimamisha kupitia katika kesi, unamaanisha kitu gani? Kupitia katika kesi ambayo imewasilishwa na LSK, unamaanisha kitu gani, mheshimiwa?
Yani namaanisha hiyo ni populist.
Yani unamaanisha kwamba bunge linaweza kufanya lolote, unaweza kufanya kwamba bunge
LSK is ni populist. Yani
yani unaongea ni kana kwamba bunge linaweza kufanya tu lolote vile linavyotaka na maybe haliwezi kupelekwa kotini, haliwezi kusimamishwa, ama unamaanisha nini, mheshimiwa?
We nikuulize, umaienda pale kwa no man's land? Kwa no man's land, unajua no man's land?
Najua no man's land.
No man's land ile ya boundary, yani tuseme katikati ya Uganda na Kenya.
So bunge ni no man's land.
So it's no man's land because whatever happens there is none of their business.
Okay.
But now what comes there is kama unaenda Uganda utachukuliwa hatua, tuseme for example, ama unakuja Kenya unachukuliwa.
Alright.
So once tumegenerate, kama for example tumesha come up with the list, unakumbuka ile security bill ambazo zilifanywa, si ndio? So wakati ilifanywa, they decided that ikaenda ikakuwa quashed na the court, the nini ile the high court, unaona, because ina violate the human rights.
So vetting zitaendelea.
So the vetting thing will just proceed hata kama mimi yangu, kwa sababu nimeshamaliza ya kwanza ya agriculture, niko na yangu ingine kesho ya Regional Development Authority. Sasa hapo tuna vet PS wa yangu. Sasa kwa hiyo committee niko na PS wa State Department of Devolution, and for the first time at least there will be interlink connection between the national government and county through the national. Sasa alafu na ya regional development, ASAL, arid and semi arid, whatever.
Alright, tukisalia bado katika bunge, kuna mjadala ambao mjadala huu bila shaka ni kuzungumzia kuhusiana na wale makamishna wanne wa IEBC. Nazungumzia kuhusiana na Juliana Cherera, nazungumzia kuhusiana na Francis Wanderi na Julius na Irene Masit. Na je, maoni yako ni gani kulingana na hii mada ya kwamba
I think hapo mimi na saizi tumeshamaliza siasa. Tumeshamaliza siasa. We are no longer in the moods of politics at the moment, right? And that's why hata tunaambia Deputy president amekuwa akienda mahali naongea kwa ule mzee sijui ule sijui nini, it's none of their business. Like today niende niseme, oh, sijui alifanya, tuseme mbunge ambaye nilireplace Washiali amefanya nini, amefanya nini, it's none of my business because there's mimi sasa hanihusu mimi.
Manake mjadala ni wabakie katika ofisi ama watolewe katika ofisi.
Yeah, kwa sababu mimi nakataa kwa sababu okay, despite the fact that wao wako na tyranny of numbers, si ndio?
Wewe utakuwa na usapoti upande gani?
Lakini kwa upande we should also be human, unaona? Saa hizi sasa ati unatoa kila time tutakuwa tunatoa hawa watu just because maybe hawakuwa na on our side. Hiyo mimi napinga, and it's also violating their rights ama whatever. So for me, wale wabunge ambao wanaleta hiyo mijadala, unajua pia wakati mwingine pia inatakana pia, as much as we want to please people, na unajua hawa bunge sometimes they just want to please their bosses. Maybe hata hawako interested na hawa watu because already they won, lakini they just some MPs, specific ones, ati wanataka tu ku do some things just to please certain individual.
Okay, so it is something that is driven from somewhere else. Unataka kutuambia hivyo ni vipi?
Yeah, like,
Inapata msukumo maybe kutoka pahali kuja katika bunge? Huo msukumo unatoka wapi, mheshimiwa?
even acha nikwambie, unajua vitu zingine hata maybe hata president hayuko na interest sana because maybe he might not want to come in na hii mambo ya kumicromanage parliament. So yeah, anatulia tu kumfanya mambo. Lakini sasa kuna wale wabunge ambao they just come up with vitu controversial, unaona? Kama kuna wabunge wengine saa hii wanakuja wanasema ati wanataka kujiongezea ati county, na hata sisi wenyewe tuangalie sisi kama Kakamega County tuko na ward ngapi? Tuko na constituency ngapi? Tuko na constituency 12.
So you're not supporting stories za kuongezewa katika county zingine?
Ati counties ati wengine imesema ati tu, hey, mimi hiyo kitu yani, unajua unaangalia mambo wengine, watu wengine wanasinya watu.
Are you supporting?
Saa hii government hey, hivi vitu hata mimi nashangaa tu na wabunge wengine yaani mtu siaende tu aconvince watu, aambie watu anataka kujitenga na tribal cocoon fulani, ati anasema sisi tunataka kujitenga.
Okay.
Sasa si waambie governor, sisi tunakupatia kura, eh? We are giving you the vote, si ndio? We are giving you the vote, but the thing is, these are, before we give you the vote, this is our position, this is our position, tunataka utupatie sisi hivi. It's just like partnership. Lakini huwezi kuja like sasa wewe unataka kusimama, unajua huwezi sell your idea to the people.
Okay.
So mi nakataa hiyo vitu ya kuongeza macounties. Unataka kuongeza macounties, ufanyie nini? Ndio ikubenefit wewe usimame governor?
All right.
Onda tu sitafuta tu governor tu kama wenzako, usiwaje kusema hapa watu hapa.
Bado tukisalia bado katika county, kuna minungununo, kuna kunungunika kwa hapa na pale katika kaunti yako ya Kakamega kwamba gavana kidogo imekuwa ni ngumu kumpata, gavana kidogo amekuwa ni long range, anafanya kazi peke yake na kadhalika na kadhalika. Do you have any problem with Mr. Fernandes Barasa?
Ah, you see now, unajua mimi pia najiangalia kama mimi Peter Salasya, right? You see, like right now tumekuwa na every MP has his own challenge right now. Okay, maybe I don't know, maybe the first, the second, because already they have their structures in place, si ndio? Wako na maybe parliamentarian hapo, wako na CDF committee, wanajua this is how they do. Maybe they will want ile the old regime to continue. Lakini sasa upande kama sisi, mimi the first time MP, I have many things to do right now, unaelewa? Kama nataka niangalie kama CDF committee, okay, sina nguvu, lakini sasa lazima pia muangalie muone me I'm not being involved anywhere. But yeah, so kama wakati kama saizi kama MPs una focus kuangalia ofisi yako ya constituency unaibalance namna gani, si ndio?
Kwa hivyo you're okay with the governor?
Pia kama governor ako na maneno mengi ambayo inamhusu kama at the moment, na pia inatakana aachiwe nafasi at this initial stage, unaona, apange ofisi yake venye yeye mwenyewe anajua, unaona?
Okay.
It's just like kama for example right now, number one, who is the president? William Ruto, si ndio? Sisi watu wa, kama tuseme mimi ni watu wa Azimio, asifai kwenda kumwingilia ati umepatia huyu CS, umepatia sijui huyu sijui nani. It is none of my business.
So kwa ufupi uko sawa na gavana.
So because after 5 years, if anything goes wrong, yeye mwenyewe ndiye atakuwa accountable.
Okay.
So kama yeye Fernandes, yeye amejipanga, anapanga ofisi yake. Those who are complaining, mwache apange ofisi yake amalize. Sisi kama wabunge pia sisi tupange kazi zetu, tutakutania hapo mbele wakati nakuja kutengeneza strategic plan, akuwe na meeting na sisi, tumwambie kama mimi katika constituency yangu ya Mumias East nahitaji level 4 hospital, level 5 hospital because of the issue ya KMTC, nataka ikue nini na that is. But for me, I can't blame him at any level right now because I understand.
Okay. All right. Swala lingine ni kuhusiana na Hustlers Fund. Mwanake Hustlers Fund, wewe ni kijana na uko na vijana wengi sana pale upande wa Mumias East pale vile ambao maybe wangeitegemea sana hii Hustlers Fund. Na kwa hivi sasa ni kwamba minimum itakuwa ni 500, maximum ni 50,000 na utalipa na interest ya 8% pale vile. Kwanza maoni yako ni gani kulingana na hii?
So mi maoni yangu hapo ni rahisi.
Do you think it's enough? Do you think it's little? Do you think it makes sense? Do you think kwamba that is the way to go?
No, you see, mimi kwa upande wangu,
Ndio.
kwa sababu ukiangalia kama ile pesa ambayo tunapatiana kama ya Uwezo Fund, we are giving it at 3%. Unaelewa?
Interest.
Interest.
Minimum how much? Maximum?
No, it depends, but now there tuna target groups. Unaona? Lakini sasa hapa na pia ile youth fund, unaona? Pata 3%, that is which is very much okay. But now looking at this money ya 50 billion ama whatever, it's coming at 8%, right? 8%. So for me, alafu, it's starting from the scratch. It has no structure. That's why you see like, iko na what we call the public participation. Ile na ya bank, the difference is only like maybe, I don't know, because bank unapata maybe around 12, 13, yeah, inategemea.
12%, 16%, 14%, 13%. Itategemea na benki maybe vile anavyotaka.
So for me I think if we could have empowered and come up with the structures and manage hiyo pesa kama ya Uwezo Fund be included, right? Be included and enhance it, ikwe igrow, ingekuwa rahisi sana other than coming up, because by coming up with that fund, it means that it has to come up with other structures, eh? Other structures, other costs, added costs. Unaona? Lakini unajua kama tungekuja and we align it with this one, ingekuwa rahisi. But because now it's a political agenda maybe, and I can't complain because it was kama ni ng'ombe ni yako, si ni yako.
Unafikiria maybe vijana wako kutoka maybe Mumias East pale vile wata embrace Hustlers Fund?
Yeah, because now you see again there's been a challenge in terms of these loans. If they will be available for the people, it's going also to be a advantage, kwa sababu unapata kupata loan katika benki, si ndio? It's quite crazy, it's quite, yani ni shida tupu qualify, unaona? Lakini sasa kama hii fund itakuwa available to the people, si ndio? Hata ikiwa ni 8% ni sawa, we accept ikuwe 8%, si ndio? Lakini availability ya hii, lakini mimi kwa upande wangu ningeweka ya kwamba ingeletwa pamoja alongside hizi mambo za Uwezo Fund, Youth Fund na zikuwe tu, lakini pia ni sawa tu.
Maybe kwa hivi sasa pia mheshimiwa, maybe kuna kijana anakusikiliza pale kutoka Mumias East na yuko interested na hii Hustlers Fund. Can you shed light maybe what's the process like getting the fund?
Nafikiria saizi they are doing what we call public participation. So public participation ambayo inaenda across right now, I think jana walikuwa Machakos, wherever. So once imekuja kwa imefanyiwa public participation, it will have to come to the parliament, then tutaipitisha.
Ndio.
Tutaipitisha because anything that comes for the sake of, lakini juzi nimesema hata kwa mtandao wangu wa Twitter ya kwamba isiitwe Hustler Funds, isiitwe Hustler, iitwe something else, and we are hoping that itapatiwa a very good name.
Kwa nini?
Because I like to associate yourself with the hustler. Though you know, this country deserves better. Deserves better. We cannot be hustlers. Eh? Lazima tukue na kitu ingine tofauti. Unaelewa? Yani ileteko some kind of professionalism.
Okay.
Yeah.
But ukweli mahasla wako hapa nchini Kenya, watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali, jua kali na kadhalika hapa nchini wanajiita mahasla, manake maisha yao ni each and every day kuhustle, kutafuta hapa na pale.
Yeah, No, you see, unajua unaweza kuwa hustler, unaweza kuwa bwana mwizi, unaweza kuwa nini. Sasa unajua hustler, it comes with the way it has been packaged. So unaona kama sasa hivi vijana wanapiga watu ngeta hapa Nairobi imekuwa so wanasema tuko hustle. Tuko hustle. Na wanaumiza wananchi.
Okay.
So pia wanasema tuko hustle, hiyo na hustle yetu. So I think going forward maybe we can even reach a point and to propose stop using the word hustler, because hustler, it brings about, it comes with a lot of and youth will mismanage it.
Okay, kwa dakika moja labda mheshimiwa, unajiona ukiweza kufaulu katika ajenda yako ile ambayo imekupeleka bunge, maybe imekupeleka bunge kufanyia wakazi wa Mumias East, ama maybe unaona kuna barriers kidogo zitakuzuia na kadhalika?
Kwanza, first of all, nataka ni congratulate my constituency ya kwamba it is among the first constituencies ambazo zilikuwa the first 35 ambazo the committee members, that is the CDF committee members, were tabled and approved, and today, yesterday they were gazetted. Na walikuwa gazetted, so which means ya kwamba kazi sasa ishaanza, tutapanga kazi. Pia sasa tunangoja ile pesa ambayo ya CDF. Watu wengi wameumia upande wa basari.
Inakuja hii pesa, si nadhani CDF ni kitu ambacho hakitakani kisheria.
Bana. Sasa kisheria aje? Kisheria aje na mwananchi? Wewe umeona kazi ya CDF imefanya kweli? Hata ukisema CDF mwananchi ataweza kumaliza. Hata watoe CDF, mwananchi wa kawaida atakumaliza. Hii italeta revolution. Hii italeta revolution.
So ati imejatolewa ni kulingana na kesi ambayo ilikuwa mahakamani. Plan yenu ni gani maybe nyinyi kama wabunge?
Plan, sisi kwanza, first of all tunataka kuiweka, unajua imekuwa kama act, and an act is not so, it can be scrapped off. So tumeweka ikue kama kwa constitution. Sasa ule mswada inakuja ya, I think it has been already tabled in the parliament, na inakuwa focused right now, ina being discussed, it's being tabled. So CDF itakuwa kwa constitution.
Okay.
Kwa constitution.
Kivipi?
Hmm?
Kivipi?
Kivipi yani, as in, so unajua katika bunge tuna lazima tukuwe na 2/3 tumesha sign, and then kulikuwa na zile tatanisho kwa sababu shida ya CDF imekuwa ikipingwa na wale watu wa Senate na hizi counties, lakini the fact is CDF imesaidia mwananchi wa kawaida.
So kivyovyote vile mtahakikisha kwamba imerejea CDF.
Yeah, imerejea.
Asante sana mheshimiwa. Tumalizie, je, ni vipi kumekuwa na mipango na hapa na pale ya wewe kutafutiwa bibi, labda amepatikana?
Bibi, hey, bibi.
Ehe. Kumekuwa tena komiti zimetengenezwa upande wa magharibi pale.
Yeah, many, many committees have been constituted.
We mwenyewe pia umesema ni hivi majuzi ulisema kwamba haujapata, maanake haujapata wale ambao kumita criteria zako. Maybe
Sasa
umepata labda mheshimiwa?
no, you know the committee iliset criteria, na hiyo criteria yenye iliset bana ilikuwa juu.
Ni gani hiyo?
Yani watu walisema, na unajua hata mbunge, hawa mbunge pia na wananipenda.
Gani?
Yaani unajua mbunge asipoongea yako tu kitu fulani about me hata hawezi lala.
Criteria zilikuwa ni gani mheshimiwa?
Ai, criteria. Sasa mbunge Matunga alisema ati criteria zote walipita, ni moja tu peke yake walifail.
Ehe.
Sasa sijui, I don't know under what criteria were they using?
Are you serious you're looking for a wife?
Me?
Kupitia katika public participation na committee na kadhalika. Are you serious you're looking for a wife, mheshimiwa?
Mimi?
Yes.
Hey, sasa unajua sasa mimi saizi ni ile tu sasa unajua sasa watu wamenipenda Kenya mzima. Sasa unajua kama watu wamenipenda, sasa na watu wanasema marry me. Sasa utasema utaanza hapana, sasa wacha watu wamesema, lakini sasa saa hii nacheza chini kidogo kwa sababu unajua sasa saa hii niko na kazi mingi katika constituency. Unajua nilikuwa nafikiria Ya kwamba nikikuja Nairobi hapa nitakuwa na nafasi ya kwenda kupiga kwa sherehe maybe once in a while, lakini unapata saa hii hakuna time. So hata time tu ya kukutana na dem mwenyewe sasa utapata saa ngapi? Sasa unaona hii maneno inabidi kwanza ni settle. Ni settle kwanza, nitengeneze constituency, nilainishe wananchi wa Mumias East wajue mimi ni mchapakazi. Sasa unaona kama mimi mtoto kama kijana mdogo kama hivi niende term moja nianguke kura, wewe unaona mimi nitakuwa aje? Si niendeko term mbili niende nisimame governor huko mbele.
Kwa hivyo hiyo ndio ajenda yako kuu kwa hivi sasa.
Sasa saa hii agenda ni kufanyia wananchi kazi. Kama kesho peke yake, kesho nakutana na wanafunzi zaidi ya 3,000 katika naweka pamoja wote, kila mwanafunzi anapata success card yangu imeandikwa Peter Salasya, wishing them success. Na pia na kesho na nawachinjia mang'ombe wanakula cutters of me. Na parents wanakuja, na nimeleta universities zote, wanafunzi wanakuja kutoka wanafanya courses tofauti tofauti, wanatoka huko wanakuja kuongelesha wale wamefanya mambo ya pilot, mambo ya maengineer, wale wanafanya maneno sijui ya nini. University imekuja, HELB loan imekuja. Sitaki kuwa na challenge ambayo nimekuwa kulipia wanafunzi pesa kwa mshahara na HELB loan iko hapo kwa sababu they failed to apply at the right time. Nimeleta KUCCPS wako hapo, university placement wako hapo, kila kitu iko hapo, na napatiana buses karibu 5 buses hapo, na yaani wanataka aje kazi ambayo anafanya bwana.
Asante sana mheshimiwa. Thank you very much mheshimiwa. All the best mheshimiwa. Tuko
Mwashumbe, Mwashumbe, uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa? Unajua niko na mafans wangu wanafuata saa hii TikTok, wako huko wananifuata.
Niko sawa.
Mafans wako hapa wame login radio saa hii, kila mtu ameweka radio on ya Maisha. Mumias East hakuna radio ingine inasikika saa hii.
Tuko mbele. Asante mheshimiwa.
Saa hii Radio Maisha inatamba huko kutamba.
Tuko mbele pamoja. Anaitwa Mheshimiwa Peter Salasya, mbunge kutoka Mumias East pale vile, tukizungumza masuala mbalimbali. Mheshimiwa, asante sana, bila shaka kwa sababu ya muda, lakini create time nikuite tena tuzungumze masuala mengineyo.